Okay, assalamu alaikum. KCSE Made Familiar, a chemistry workbook. KCSE Made Familiar, a chemistry workbook. Ukiangalia chemistry syllabus, unaona kuna topics ngapi? Yes jamaa, unaona kuna topics ngapi? Topic ya kwanza, introduction to chemistry. Topic ya pili, simple classification of substances. Topic ya tatu, acids, bases and indicators. Ukiangalia mpaka mwisho kuna how many topics jamaa, mnaona? How many topics mpaka mwisho? 25 topics, sawa? So 25 topics. 25 topics kumaliza the whole syllabus. Katika hizi topic kuna zingine ambazo ni ndefu na zingine ambazo ni fupi. Alafu kuna zingine ambazo zimefanana na kuna zingine ambazo ziko independent. Kwa mfano ukiangalia hii topic number 3 imeandikwa nini? Topic number 3 imeandikwa nini? Acids, bases and indicators. Ukiangalia topic number 10 imeandikwa nini? Salts. Lakini ujue tunamaanisha acids, bases and salts. Ukiangalia topic number 14 yamaanisha nini? The mole, sawa? Lakini the mole ni hii hii topic ya salts, sema tu tunafanya kwa kupima. Manake kwenye the mole kitu cha muhimu tutafanya ni titration. Na titration ni pale unapochukua acid na base ukatengeza salt. Haya, form 4 topic number 19 unaona nini? Acids, bases and salts. Tumeelewana vizuri hiyo? So kuna topic za kufanana fanana na kuna zingine ukiangalia hautajua zimefanana, lakini kumbe ni hiyo hiyo tu. Kwa mfano ukiangalia topic number 1, introduction to chemistry na simple classification of substances. Hapo ndani utakutana na the kinetic theory of matter. Ukiingia form 2 utakutana na structure and bonding. Ukiingia form 3 utakutana na gas laws, alafu kabisa utakutana na organic chemistry 1. Ukiingia form 4 utakutana na energy changes, reaction rates na kabisa utakutana na organic chemistry 2. Unaweza ukaziona hizi topic ni nyingi, lakini kumbe ni topic 4 ama 5 tu. Topic inaanza form 1 inaendelea mpaka form 4. Topic nyingine tena inaanza form 1 inaendelea mpaka form 4. Kwa mfano topic number 22 imeandikwa nini? Electrochemistry. Topic number 23 imeandikwa nini? Metals. Na ukiangalia topic number 11 imeitwa nini? Effect of an electric current on substances. Sasa hii effect of an electric current na ile ya kule mbele electrochemistry ni a very similar topic. Ni wewe tu uwe na morali ya kuanza na kumaliza. So ikiwa sasa tumebaki na siku 3 mpaka wakati wa mtihani, nataka tu kwanza niwatie morali mujue kwamba time iko ya kutosha ya kumaliza syllabus nzima. Sawa? Time iko ya kutosha ya kumaliza syllabus nzima. Bora tu uwe na msingi. Maanake kuna mwenzako ashamaliza syllabus Lakini leo ataimaliza tena syllabus. Ataanza kuanzia topic 1 mpaka topic ya mwisho. Na kuna wewe ambaye ushamaliza lakini haujijui kwamba umemaliza, kwamba uko na msingi, waelewa kila kitu hapa. Equation, hakuna equation mpya tena itafunguliwa uione hapa. Lakini kuna kusoma, kuzoea kujibu maswali. Sasa hiyo inachukua time. Na time yenyewe itakuwa kidogo rahisi kukamilisha kama uko na mtu wa kukusaidia. So bila kupoteza wakati, wacha tuanze na topic 1, introduction to chemistry. Ingekuwa vizuri ingekuwa hapa kando niko na notes, lakini nisha log out from WhatsApp. Baadaye mtanitumia hizi notes, tufungue hapa notes, hapa questions, hapa answers. Hiyo ndo tutakwenda haraka haraka, sawa hiyo? So tuanze na topic 1 haraka haraka. Topic 1 inatuuliza nini? Na muhesabu time jamaa, eh? How much time it will take us to cover one topic. Tutafanya topic moja fupi na topic moja ndefu. Kisha tutaangalia if two topics take this much time, what about 25 topics? How long can we finish them in? Sawa hiyo? So, number 1 tumeambiwa state any two differences between a luminous and a non-luminous flame. Nani anakumbuka tofauti ya luminous flame na non-luminous flame? Luminous flame ni ule moto wa kala yellow, sio? Na non-luminous flame ni ule moto wa kala gani? Wa kala blue, kama ule unaotoka kwenye gas cooker. Sawa hiyo? So differences ni nini? Tuambiwa a luminous flame is sooty, huwa inatoa mashizi. Mwajua mashizi, sio? Ile ya kala black inayoform chini ya sufuria unapokuwa umepika, ile ni soot. Kwa hivyo luminous flame is sooty, lakini non-luminous flame is not sooty. Kitu kingine tukaambiwa ni nini? Luminous flame is not very hot, lakini non-luminous flame ni moto mkali zaidi, it is very hot. Nyingine tukaambiwa luminous flame haiko steady, ule moto huwa una cheza cheza, lakini non-luminous flame iko vipi? Iko steady, ule moto huwa unatulia. Haya, tuingie namba 2, tutazidi kuelewa zaidi kuhusu luminous and non-luminous flame. Namba 2 tumeambiwa the diagram below represents a Bunsen burner when in use. Name the regions labeled C and D. Sasa hapa nikizoom in utaona hii ni luminous flame ama ni non-luminous flame. Yatakana ukiziangalia picha uzijue tofauti ya luminous and non-luminous flame. Zisearch hapo kwako sasa hivi ujue tofauti ya luminous and non-luminous flame. Tuambiwa color and appearance hii hapa. Luminous flame iko bright yellow na non-luminous flame iko vipi? Non-luminous flame is typically blue and less visible than a luminous flame. Sawa hiyo? Luminous flame inaletwa na nini? Luminous flame inaletwa tunapofunga hii, unaona hii shimo hapa, hii tundu hapa jamaa. Unapofunga hii tundu yamaanisha kutakuwa hakuingii oxygen nyingi hapa ndani. Kunapokuwa hatuingizi oxygen nyingi, ile gas haitachomeka vizuri. Inapokuwa haichomeki vizuri, ndo inatoka kala yellow, na ndo maana ule moto una produce soot. Kwa sababu gani una produce soot? Kwa sababu gani unatoa mashizi? Kwa sababu ikiwa ule moto gasi yake haichomeki vizuri, itawacha black specks of carbon ambazo hazijachomeka vizuri. Nafikiri mnajua hii gas inatengezwa na methane, na methane ama ethane ndani yake ni nini? Carbon and hydrogen. Tuko pamoja? So kama ile carbon haijachomeka vizuri, ndo itabakisha black soot ambayo itaform on the lower parts of the sufuria you are using to cook. Tuko pamoja jamani? So black carbon ni soot, Inakuwa formed na luminous flame. Luminous flame inaletwa vipi? Pale tunapofunga hii tundu ya upepo. Tumeelewana vizuri jamaa? Na non-luminous flame inaletwa na nini? Pale tunapoiwacha wazi hii air hole katika Bunsen burner, if we leave the air hole open, yamaanisha oxygen itafanya nini? Itaweza kuingia kwa vizuri, so itaweza kuichoma ile methane vizuri. Ikichomwa vizuri ndo inatoka color gani? Color blue ama color green, ambayo hiyo ndo inaitwa non-luminous flame. Sawa hiyo? So kitu kilichobaki ni kulabel hizi diagram. Unaona hii ya hapa, uweze kujua ikiwa named vipi ama ikichorwa vipi ni luminous na ikichorwa vipi ni non-luminous. Sawa hiyo? So acha tuangalie picha zake, mtaelewa haraka. Luminous and non-luminous flame. Mwaiona vizuri hapo jamaa? Luminous and non-luminous flame. Unataka ni zoom najua, lakini nikizoom recording haitaonesha. Kwa hivyo yule ambaye anaangalia kwa hii hapa picha hii. Hiyo inaonekana jamaa vizuri? Haionekani vizuri hapo kwenu. Wacha ni zoom in. So nikizoom in itakuwa vipi? Mpaka ni save hii image kwanza, mpaka ni save, alafu ndio utaweza kuiona. Haya, sasa na zoom in. I hope mtaona vizuri. Mwaiona clear kidogo sasa? Haya, kwa yule ambaye yuko online ata screenshot hiyo part ya katikati ya zoom in. So ukiangalia unaiona hii ni kitu gani? Kuna the innermost part of the flame ambayo iko na unburnt carbon, na ndio maana ikiwekwa straw, unaona huku upande wa pili unaweza ukawasha moto, kwa sababu ile unburnt gas by the time ikitoka huku nje unaweza ukaja ukaichoma. Lakini hiyo straw ukiigurisha hapa juu, maona mic yangu, mwaiona mouse yangu sio? Ukiigurisha hapa juu uweke hiyo straw huku nje hakutawaka moto. Kwa hivyo kuna region of unburnt gas iko hapo ndani. So nakuomba please, luminous and non-luminous flame ni kitu rahisi sana kuisoma hii diagram ukazielewa zilivyokaa. Cha muhimu ni ujue kwamba in a luminous flame ile gas haichomeki vizuri, lakini in a non-luminous flame ile gas imechomeka vizuri. Hebu please search hii diagram uiangalie vizuri, sawa hiyo? Oh, kumbe inafunguka hapa hapa. Haya, sasa naweza nika zoom in, nime view image. Mwaiona vizuri sasa? Hottest part iko wapi? Non-luminous flame ni gani? Luminous flame ni gani? Dark zone of unburnt gas unaiona vizuri? Blue zone of partial combustion unaiona vizuri kwenye non-luminous flame na kwenye luminous flame imekaa vipi? Waiona kwenye non-luminous flame ile blue zone ni kubwa, lakini kwenye luminous flame ile blue zone iko kwa hapa tu kidogo, kwa hapa chini. Tuko pamoja jamaa? Kisha orange zone of incomplete combustion waiona kwenye luminous flame kuna orange zone kubwa ama yellow zone kubwa. Waiona kwenye luminous flame orange zone hii hapa, orange zone waiona hiyo mouse naisugurisha, sio? Lakini kwenye non-luminous flame kuna blue zone of partial combustion, alafu kwa nje imezungukwa na nini? An almost colorless zone of complete combustion. Kumbuka methane ama ethane si ndani iko na carbon na hydrogen. Ukichoma carbon wapata nini? CO2 iko colorless. Ukichoma yaitwaje hydrogen wapata nini? H2O iko colorless. Tuko pamoja? So pale mahali blue zone itakuwa bado hakujafanyika complete combustion, lakini kule kwenye almost colorless zone ndo kumefanyika complete combustion. Jamaa, tuko pamoja? Lakini generally unaelewa kwa nini iko colorless? Ina form CO2 na water, sio steam.
So hizo vitu ziko colorless. CO2 iko colorless, steam iko colorless. So tutasema the hottest part ni pale ambapo kuna almost colorless zone of complete combustion. Sawa hiyo? Haya, nafikiri hapo tushapata idea kiasi. Tukirejelea Made Familiar tutaweza kujisaidia tumalize. So name part C. Mwaweza kuname sasa part C jamaa? Mwaweza kuiname part C? Part C ilikuwa ni nini? Part C ilikuwa ni nini? Angalia vizuri hapa. Dark zone of unburnt gas ama ni blue zone of partial combustion. Angalia luminous flame iko na how many regions? Alafu angalia non-luminous flame iko na how many regions? Unaona non-luminous flame iko na 3 regions, lakini luminous flame iko na 4 regions. Aha. So orange zone of incomplete combustion, hottest part, almost colorless zone. Nafikiri regions tushaziona vizuri, sio? Umeelewa tofauti ya flickering flame na steady flame, sio? Hii iko unsteady ama it appears flickering and unsteady. Notes ndo hizo hapo, picha ndo hiyo hapo. I hope mmeishika vizuri. Aya, tumalize ya maswali sasa, twende next topic. So next question yasema nini? Explain why it is important to put off an unluminous flame immediately after use. Why is it important to put off an unluminous flame immediately after use? Number 4 hiyo. Answer itakuwa nini? Because an unluminous flame produces less light and hence is not easily visible. It is therefore put off to prevent accidents. Sawa hiyo? Ili kuzuia accidents, moto unawezekana uko na wewe haujui kwamba uko. Next question. Name an appropriate apparatus that is used to prepare standard solutions in the lab. Laboratory apparatus unazijua gani na gani? Ipi inatumiwa kuprepare a standard solution? Itakuwa ni a volumetric flask. Kwa nini? Kitaka tunaweza tukauliza how is a standard solution prepared? How is a standard solution prepared? Tuambiwa a standard solution involves measuring a primary standard solute and dissolving it in a specific volume of a solvent to achieve a known concentration. Kwa mfano ukipima 40 grams of sodium hydroxide ambayo tayari unajua hiyo ni nini? Ni 1 mole of sodium hydroxide. Kisha uiweke in 1 liter of water. Ukichukua 1 mole in 1 liter umeform a 1 molar solution. Hiyo itaitwa ni an example of a standard solution. What is a standard solution? It is a solution with a precisely known concentration, commonly used in titrations and in calibrations in chemistry. The preparation of a standard solution is crucial for qualitative analysis. So how do you do it? Quantitative, sio? Quantitative analysis, sawa. So how to prepare a standard solution? Determine the desired concentration and volume. Select a primary standard of high purity. Alafu calculate the required quantity of solute. Kisha weigh the solute and dissolve the solute. Kisha you transfer it to a nini? Volumetric flask. Kwa sababu volumetric flask inapima vipimo accurate. Sawa hiyo? So that will give you a standard solution. Tumeelewana number 5 hiyo, sio?
Tumeelewana vizuri number 5? Umeelewa? Number 6. State the condition under which a Bunsen burner produces a luminous flame. Are you seeing importance ya kupitia Made Familiar? Kila ukienda mbele unaanza kuona maswali sasa yanajiregelea. Tuko pamoja? So, explain why it is important to put off, tushafanya. Number 6. State the condition under which a Bunsen burner produces a luminous flame. Nani anakumbuka? When the air hole is open. Kwa sababu when it is open, ndo air goes into the burner mixing freely with the gas, na ikimix vizuri na hiyo gas ndo inaweza ikatengeza nini? Non-luminous flame ambayo complete combustion inatokea hapo. Kwa hivyo tunaambiwa nini? Luminous flame is produced when the air hole is fully closed. Hapa wapi swali? Number 4. Number 6 swali lasema nini? Name, state the condition under which a Bunsen burner produces a luminous. Oh, so sio non-luminous. So luminous flame ni when the air hole is closed. Ikiwa open, air inaingia pale ndani, kuna complete combustion, kunatokea blue non-luminous flame. Lakini ukifunga air hole, not enough air goes in. So what happens? It produces a luminous flame because the air hole is fully closed. Haya, next question. Write an equation for the reaction that takes place in a luminous flame, assuming the laboratory gas is butane. So laboratory gas hapa tumetumia kama ni butane. Ukiwa utaichoma na tunataka luminous flame, yamaanisha incomplete combustion will take place. Number 6b, tuangalie equation. Methane ama butane plus oxygen will produce CO2 plus water. Methane plus oxygen will produce CO2, nini? Butane plus oxygen will produce CO2 plus water. Kwa hivyo ukichoma butane, ukichoma butane, kitu gani kinatokea? Ukichoma butane, kumbuka hii ni hydrocarbon, ita produce CO2 plus water. Sawa hiyo? Number C, one of the regions in the non-luminous flame is the unburnt gas region. Describe how the presence of this region can be shown using a wooden splint. Nani ameelewa number 6C? One of the regions in the non-luminous flame is the unburnt gas region. Mwaikumbuka hii picha ilivyokuwa imekaa, sio jamaa? Luminous and non-luminous flame ilikuwa imekaa vipi? Kulikuwa na region, dark zone of unburnt gas. How can we use a wooden splint to confirm the presence of this region? How can we use a wooden splint? Ukitia, angalia, kama utatia straw ivute ile air, yaani uweke straw air itoke upande wa pili. Kwa wapi ile picha ya kwanza tukaiangalia? Luminous and non-luminous flame. Nakumbuka hii hapa. Hii hapa, wacha tuangalie view image. Mwaikumbuka hii ilivyokuwa imekaa? Ikiwa utaweka straw alafu uje uiwashe hii straw kwa huku nje, ile gas iliyokuwa iko unburnt kule ndani ikitoka nje itakuwa waweza kuchomwa. Sawa hiyo? Lakini if you want to test using hii kijiti chenyewe, hii lighted matchstick, lakini bila kuwa lighted, just a wooden splint safi, utafanya nini? Angalia hapa, tuambiwa when a wooden splint is inserted in a non-luminous flame such that it is in contact with all three regions, the middle part of the wooden splint in contact with the region of unburnt gas does not burn. Jamaa, sijui kama tuko hapo. Nimeweka wooden splint ndani ya ile moto, ile part ambayo imeshika unburnt gas region, ile part haitachomeka. Jamaa, tumeelewana vizuri? Alternatively, waweza ukachukua wooden splint ukaiweka part ya chini, alafu ukaiweka tena part hii ya juu. Iko wapi ile structure hii hapa?
Kwanza ukaiweka hapa dark zone of unburnt gas, utaona ukiiweka pale haikuchomeka. Ukiiweka katika nini blue zone of partial combustion, utaiona yachomeka, na ukiiweka katika almost colorless zone of complete combustion, yani the hottest part, utaiona pale inachomeka haraka. So kwa mfano hapa nikaweka wooden splint kuanzia juu kuja chini, what will happen? Hii part ya chini kwenye dark zone haitachomeka. Hii part ya blue zone of partial combustion itachomeka zaidi kidogo, lakini hii the hottest part, hii ndo part ambayo ile wooden splint itachomeka kabisa haraka sana. Umeelewa? Umeelewa three regions what will happen? Unburnt gas, wooden splint haitachomeka. Blue zone itachomeka kidogo zaidi, lakini katika hottest part ile wooden splint itachomeka kabisa. So if you put a wooden splint kwa juu kushuka chini hivi into the flame, utaiona part gani yachomeka na part gani haichomeki. Are we together? So hapa anatueleza tena, when a wooden splint is inserted in a non-luminous flame such that it is in contact with all three regions, what happens? The middle part of the wooden splint in contact with the region of unburnt gas does not burn. Swali lilikuwa lauliza nini? One of the three regions in the non-luminous flame is the unburnt gas region. Describe how the presence of this region can be shown using a wooden splint. Tumeelewana vizuri jamaa? Kuna ile uweza ukaitia mahali kote kutatu kwa mara moja, ama kuna ile uweza ukaitia ukaitoa, ukaitia tena unburnt region ukaitoa, alafu ukaitia tena hottest part ukaitoa. Umeelewa njia mbili za kuconfirm? Waitia chini waitoa, waitia katikati watoa, watia juu watoa. Sawa hiyo? Ama rahisi zaidi ni ipi? Waiweka tu, waitia kwa juu hivi ikishuka into the flame. Ukiitia hapa ikishuka into the flame, utaona hii hottest part wooden splint itachomeka sana. Hii blue region wooden splint haitachomeka sana. Hii part ya chini wooden splint itachomeka kidogo sana ama haitachomeka kabisa. Tumeelewana vizuri hiyo? Kweli? Haya, tumalize. Number 7. Describe the correct procedure of heating a liquid in a test tube using a Bunsen burner. Mwakumbuka lab tulivyokuwa tunapanga ile nini? Ile test tube waiweka vipi? Waiweka in a slanted position kidogo, alafu hauiweki mpaka ikashika moto ikacrack. Waiweka juu ya moto ukiiondoa, waiweka ukiiondoa. Tuko pamoja? So number 7 tusome answer. Number 7 tumeambiwa hold the test tube containing the liquid using a test tube holder. Kwanza usiishike na mkono, maana ukiishika na mkono ikikuchoma utaiachilia, na ukiachilia itavunjika. Kitu cha pili tumeambiwa nini? Ensure the open end of the test tube is not pointing towards anyone. Kwa nini? If it is pointing towards anyone, spurting might occur. Yaani ile liquid inaweza ikarushwa. Ile liquid ikirushwa ikamrukia mtu italeta lawama, sio? Na lawama zingine ni mzigo. Kuna lawama zingine si mzigo, lakini lawama kama hizi umefanya makosa itakuwa, sio? Kuna lawama zile za bure, umefanya jambo la sawa lakini watu wanakulaumu. Lawama kama hizo si mzigo, wachana nazo tu, ignore them. So jamaa, nafikiri tunaona kwamba hii topic inaisha. Place the test tube in the outer region of the non-luminous flame. Kwa nini outer region jamaa? Kwa nini usiiweke mpaka ndani ile test tube? Kwa sababu outer region kwanza ndo yenye moto. Ndani kule hakuna moto, itakuwa unachelewa kuhit unachokihitaji. Tuko pamoja? Alafu sababu nyingine, kitu kingine hawakutaja hapa ni kwamba ukiiweka ile test tube usiiweke continuously. Iweke ukiiondoa, ndo ile test tube ipate time ya kuexpand at the same time ambayo na ile ya ndani pia ina expand. Tuko pamoja? So nafikiri hii topic imeisha. How much time have we spent kuimaliza hii topic? We have spent approximately half an hour. So I think now we are ready to go to the next topic. Mpaka hapa tunawaambieni shukran kwa kuungana nasi. Namba yetu ya WhatsApp ni ile ile ya kawaida, 0717 88568. Sisi tuko hapa Old Town Mombasa, Kenya, in the United States of Africa. Ahsantum.